Mtazamaji wa Manara TV, karibu sana, nikualike kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji ambaye alipita katika klabu ya Simba, lakini pia ni mchezaji ambaye alibahatika kuimbwa katika nyimbo tofauti na wasanii ambao ni ma A-list. Kwa sasa yuko Namungo FC. Huyu hapa Shiza Ramadhani Kichuya. Kichuya, mambo vipi?
Salama.
Mzima?
Kwa afya.
Heri?
Kabisa.
Mbona kama umepoa leo?
Poa?
Eh.
Mimi niko fresh kabisa.
Kichuya, tuzungumze michezo. Ulipita katika klabu ya Simba na kwa sasa uko Namungo. Changamoto zipi ambazo umekutana nazo ukiwa Namungo?
Hamna changamoto. Changamoto hamna. Nafurahia na uhalisia kabisa na enjoy kuwepo Namungo. Ndio maana unaona nipo Namungo mpaka leo.
Ubora wa Simba ile ya Kichuya na Simba sasa hivi unauzungumziaje?
Ubora ni ule ule niseme, kwa sababu hata iko kipindi cha hiyo miaka miwili nyuma mitatu bado Simba walikuwa wanafika robo hatua ya makundi, na sasa hivi nao wamefika hizo hiyo ambao walikuwa wanafika hawa nyuma. Kikubwa tu hawa ambao unajua kwenye mpira kuna yale mabadiliko kila msimu. Kwa hiyo kuna maigizo mapya yanatakiwa yafanyeje, yaingie ili watu wapate zile ladha tofauti tofauti, hususan kwenye hizi timu kubwa za kwetu hapa Tanzania. Lakini ubora ni ule ule, kwa sababu ukiangalia Simba miaka miwili ya nyuma, unaweza ukasema hata hii ya miaka miwili nyuma ilikuwa vizuri zaidi, kwa sababu walikuwa wanachukua na mataji kuliko ya hii miaka mwaka huu, niseme si miaka miwili hii ya mbele ambayo hii ya sasa hivi tuliokuwa nayo, sababu kwenye mataji kidogo wamekuwa wanasuasua kuliko hii ya nyuma ambayo wao muda wote walikuwa na mataji. Wapo mwenyewe utajua ipi ilikuwa bora, ipi ambayo ilikuwa haiko. Lakini kwa uhalisia Simba ni bora tu, miaka yote ni bora.
Ligi zimeanza na kwa sasa almost kama mwezi mmoja sasa tangu ligi zimeanza, Namungo mipango yenu ni ipi kuhakikisha kwamba mnarudi katika ile top 4?
Hiyo mipango ni ipo ndani ya timu ambayo tumejiwekea, lakini haifichiki kwa sababu sio sisi tu. Ukiuliza timu ya aina yoyote, cha kwanza wanawaza ubingwa, wakikosa ubingwa nafasi inayofuata, wakikosa nafasi inayofuata kwenye hizi nafasi nne ambazo zitawafanya kushiriki mashindano ya kimataifa. Sio sisi, hiyo ni malengo ya timu zote, lakini isipokuwa ile ambayo ilijiwekea malengo na mikakati mizuri ndio ambayo itafanya vizuri kwenye hizo nafasi ambazo wao wamekuwa wakizitafuta.
Uliwahi kucheza na Jonas Mkude akiwa katika klabu ya Simba na kwa sasa Mkude yuko katika klabu ya Yanga. Pengine kwa namna ambavyo unamfahamu Jonas Mkude, ataonyesha mabadiliko katika timu yake mpya?
Si maana toka kaingia unaona anacheza vizuri, ana perform. Mchezaji wa mpira hajifichi. Alafu mchezaji wa mpira hahitaji eti mpaka awe kwenye timu fulani basi ndio awe fulani. Popote pale mchezaji wa mpira akiwa na uwezo atakuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi imani yangu ni sio imani, yani mimi naamini kwake yeye. Atafanya vizuri kama ambavyo alivyoanza, atakuwa na muendelezo ule ambao aloingia nao Yanga.
Ubora wa wachezaji wa Yanga ambaye ni Skudu Makudubela, mchezaji ambaye alipata promo kubwa sana kati msimu unaanza. Unamzungumziaje ubora wa Skudu Makudubela?
Mimi siwezi kumzungumzia huyo.
Kiungo mshambuliaji.
Siwezi kumzungumzia.
Kwa nini Kichuya?
Kwa nini usiniulize na Wanamungo nao?
Tunaanza kwanza huku.
Tuanze kwanza na Namungo, alafu ndo twende.
Sawa, sawa. Ikitokea Simba wanahitaji kumrudisha Kichuya kwenye dirisha la usajili, vipi mpango wa kurudi Simba bado upo?
Mimi si mchezaji, sio Simba tu, timu yoyote ambayo itakuwa tumeliziana kwenye maslahi, mimi niko tayari. Sio na Simba, yani iwe Simba, iwe Mtibwa, iwe hawa waajili wangu wakitaka kuniongezea tena mkataba, lakini ni yale makubaliano yetu tu, mimi kile ambacho nakihitaji wakikitimiza nacheza.
Kichuya amewaandalia nini wadau wa Namungo FC katika msimu huu? Kitu gani cha tofauti ambacho tutamwona nacho Kichuya?
Mimi kila msimu nakuaga na mipango yangu kama mchezaji. Ukitoa mipango ya timu, lakini mimi kama mimi binafsi huwa nakuaga na mipango yangu ambayo najiwekea. Sababu mchezaji unatakiwa uwe una malengo kila msimu, unatakiwa uwe ujue umefanya kitu gani, ujue umefanya nini na nini ili msimu ujao uongeze zaidi ya pale ulipofanya msimu huo uende juu. Mimi huwa sipendagi sana kutoa ahadi kwa maneno, kwa sababu ahadi za maneno zinakuwa naweza kusema chochote, lakini mwisho wa siku kwenye vitendo nisifanye. Kwa hiyo nitakuwa ni kama vile nawadanganya. Mimi nitakachokisema Nitaenda kuzungumza kiwanjani, alafu wao watatoa comment kwamba bwana huyu bwana 1 2 3.
Msimu umeanza, kila mmoja anatamba na timu yake kutokana na quality ya wachezaji walionayo. Bila shaka utakuwa umeshuhudia mechi za timu tofauti kadhaa za hapo nyuma zilizopita. Kama mchezaji, nini ambacho umekiona na umekipokea?
Mimi huwa kwanza najali sana kwenye timu yangu. Yaani mimi kitu cha kwanza, ndio maana hata ulivyoniuliza ile swali la yule mchezaji wa Yanga Skudu, kwanza nilikwambia anza na kwangu mimi. Mimi kwanza naangalia sana kwenye timu yangu jinsi tulivyokuwa tumejipanga. Hao wengine nje nasikia tu kwa maneno kwamba wamejipanga. Lakini sisi kwenye timu yangu ndo naona kwamba sasa tumejipanga kwa ajili ya 1 2 3. Tumeanza vibaya mechi ya kwanza, mechi ya pili, lakini unaona tulivyoanza. Tumeanza kwa kufungwa, tumekuja kwa kusare, na maana mechi zinazofuata sisi tutakuwa na mwendelezo wa ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama wachezaji kwetu tumejipanga vizuri, tukitoa hao wengine ambao na wao wana mipango yao na wamejipanga kivyao, au sitaki kuwazungumzia sana, mimi nazungumzia sana kwa upande wa timu yangu. Sisi kwetu tumejipanga vizuri na tunaamini kile ambacho tunachokifanya kwamba msimu huu kitaeleweka.
Tutegemee Namungo kuwa vinara wa msimu huu wa 2023 na 24.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Lolote la kuzungumza na wadau zako hapa kupitia Manara TV?
Niwaombe tu waendelee kusapoti chaneli yao ya Manara TV ili iweze na waendelee washabiki wa Namungo kutusupport sisi wachezaji wao na timu yao ili tuendelee kufanya vizuri kwa ajili ya msimu huu kwenye zile nafasi ambazo tumejiwekea kufika, basi tuweze kutimiza yale malengo yetu.
Shiza Ramadhani Kichuya, tunakwenda kuzungumza maisha ambayo nje ya uwanja. Shiza Kichuya, vipi?
Fresh.
Na maswali leo hapa ni question and answer. Kona or penalty?
Penalty.
Why penalty?
Umeniuliza, kwa hiyo mimi nichagua penalty ambayo na usahihi vizuri tu wa kuifanya na nitakavyo.
Chembeja or Munishi?
Munishi nitaenda naye kwa sababu mkongwe.
Raba au Njumu?
Njumu.
Simba au Yanga?
Simba.
Simba. Football or relationship?
Football.
Black or white?
Black.
Black. Nikikwambia utoe kitu kimoja katika maisha yako kati ya hivi, utatoa kitu gani? Wanawake, muziki, pesa, chakula au mpira?
Nitatoa muziki.
Utatoa muziki.
Ndio.
Swimming or gym?
Gym.
Gym. Kweli?
Ndio.
Hayo ni maswali ambayo yalikuwa nje kidogo na mambo ya uwanjani. La kumalizia, Diamond or Harmonize?
Wote.
Achagua kimoja.
Kimoja tu? Ni hao wawili au hamna wengine?
Hao tu wawili, mmoja tu.
Mbona umeniletea maswali kidogo na mimi nikajua utaniuliza kuhusu utamweka Aslay kwa sababu ndo wasanii ambao mimi
Diamond or Harmonize?
Kweli wote nawakubali. Lakini kwa sababu mmoja.
Choose one, mmoja.
Hata sielewi nafanyaje. Haya, acha twende tu hivyo hivyo, tutafanyaje? Mtanisamee jamani, japo wote mimi ni shabiki yenu. Tena mkubwa mno ya watu wawili. Nitaenda na kaka.
Nani?
Kaka si
Nani huyo?
Nasibu.
Diamond. Mtaje Diamond.
Kaka. Nasibu kaka. Nitaenda na kaka.
Unapenda modo au mnene?
Modo.
Modo. Wale bwana Shiza na balaa huyu.
Yeye anapenda modo. Basi hayo ni yalikuwa machache tu, ni story ambazo tulikuwa tunapiga na Shiza Ramadhani Kichuya kupitia hapa hapa Manara TV. Mpaka wakati mwingine.